Hey TikTok, what's up? Yep.
Okay, unaweza kupitia video hiyo nimeitaga hapo. Unaweza kupitia hiyo video ukaona huyo mtu anayeongea hapo ndo huyo Uncle Ricky nilokuwa namuongelea. Huyo Uncle Ricky ambaye ndo aliambiwa maneno fulani hivi ambayo yalimkwaza akawa amerekodi na wazungu. Hasa hilo tukio lilitokea tarehe 2 mwezi huu August, tarehe 2 lilivyotokea likaenda viral, watu wakaripoti sana. Hao watu, yule baba na mke wake, wakawa wamekuja kukamatwa. Sasa askari walipoenda kuwakamata, mtoto wao ni kama vile alikuwa kama vile anazuia, yani kama vile anataka kubishana na askari. Kwa hiyo na yeye wakamchukua. Wakamchukua wakampa kesi kwamba alikuwa anazuia nini? Alikuwa anazuia askari kuwachukua hao kuwapeleka jela. Ila walivyoenda jela walitoka kwa fine, ilikuwa fine wanasema nini? Dhamana, ikiwa dhamana wakatoka. Wakalipa hiyo wakatoka. Kwa mpaka sasa hivi kesi yao inasubiriwa kusikilizwa mwezi Novemba. Kwa mwezi Novemba ndo kesi yao itasikilizwa. Lakini mpaka sasa hivi wamechajiwa tu makosa haya madogo madogo. Kwa mfano kama yule ambaye tulitegemea anaitwa Gary, huyo baba tutamwona kwenye hiyo video mweupe, ambaye tulitegemea labda atachajiwa na ile labda hate speech au nini, kosa kubwa kubwa, lakini tu amechajiwa na kosa la nini, la kuleta nani, kuondoa amani, wanasema nini, breach of peace. Kwa hiyo amechajiwa na breach of peace, na mke wake pia amechajiwa na kosa la wanasema nini, kama battery, wanasema battery ambayo yenyewe ni, na hizo makosa hayo yote ni faini. Kuna unapewa faini dola 1,000 ulipe, au unaweza ukaenda jela. Battery unaweza ukaenda jela miezi 6 au ukalipa faini. Kwa hiyo hawa watu ni watu wenye hela, sio rahisi wakaenda jela kwa sababu watalipa hizo faini. Alafu na mtoto wao pia amechajiwa kwa sababu yeye alikuwa anazuia nini? Alikuwa anazuia askari wasi wachukue. Kwa hiyo na yeye anachajiwa, anaweza akalipishwa faini. Sijajua huko kwenye nani yao itakuwa shilingi ngapi. Kwa hapa Florida ni 1,000. Huko sijajua faini yao huko ni shilingi ngapi, na pia jela sijajua miezi mingapi, sijajua. Kwa hiyo makosa ndo hayo, lakini sijajua kwenye kesi yao ya mwezi wa 11 wanaweza watu wakasema vitu vingine, kwa sababu hiyo ilikuwa ni hate speech kabisa, ni hate speech. Sasa sijajua kwa nini hilo kosa wameamua kulifukia. Alafu inasemekana sasa hivi wanapokea vitisho. Hao wazungu sasa hivi watu wanapokea vitisho, wanapigiwa simu na watu tofauti tofauti, wanawatishia kuwaua na nini na nini, lakini askari wameanza kufuatilia hizo simu. Kwa hiyo hao watu wanaowatisha sasa hivi na wenyewe wajiandae, kwa sababu wanaweza waka na wenyewe wakapewa kesi. Alafu hiyo saluni yao utaona kwenye hiyo video, utaona kule mwisho kuna sasa hivi imefungwa hiyo baa na nini, hamna watu, yani palikuwa panajaa watu na nini, sasa hivi hamna watu, hamna mtu pale, pamebaki wa idle. Na nyumba yao wanaogopa kukaa kwa sababu wanaona fujo zimekuwa nyingi. Nyumba yao wameitangaza mnada, wanaiuza pia nyumba yao, ni kama vile wanataka kukimbia, yani wanataka kuuza nini waondoke, watakuwa labda wanarudi pale kwa ajili tu ya kesi, ila sidhani kama kuna mtu atakuja kununua hiyo nyumba. Wanaweza wakapata mnunuaji, lakini itawachukua muda kuuza hiyo nyumba, kwa sababu kila mtu atakuwa anawaza nikichukua hii nyumba afu mimi nikaanza kufanyiwa matukio wanaofanyiwa wao inakuwaje? Kwa hiyo sasa hivi ni kama vile hawana amani, watu wanawatishia na nini, lakini sasa huku kitu kidogo sana kinaweza kikakukost. Kitu kidogo, kwa mfano kama wao ni kitu kidogo sana, yani kilianza yani kama vile mtu anakuuliza swali unamjibu ndivyo sivyo, afu unamjibu maneno ambayo sio tayari. Kwa hiyo yani umakini huku unahitajika mkubwa. Sheria ni nyingi huku, sheria zao ni nyingi sana.